Utabiri wa nyota yako leo Jumamosi tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2025. Awali ya yote ni kuomba subscribe na kisha kugusa alama ya kengele ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Tuingie katika somo letu la leo. Tukianza na nyota ya Punda, hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Nyota ya Punda leo utahisi nguvu kubwa inayokusukuma mbele katika mambo yako ya kibinafsi na ya kikazi. Kazini leo hii, athari za mwezi zinakuhimiza kukubali changamoto mpya, hasa katika kazi yako. Hata hivyo, ni muhimu kudumisha uwiano wako, kwani kufanya kwa haraka sana kunaweza kusababisha kupuuza maelezo muhimu. Kujiamini kwako leo hii kutawavutia wenzako kwa njia chanya. Maisha ya kibinafsi. Tumia nguvu hii kuimarisha mahusiano na wapendwa. Hatua ndogo kama vile ishara ya upendo inaweza kuimarisha uhusiano kwa kiasi kikubwa. Upande wa kifedha leo hii, kuwa mwangalifu na matumizi yako, gharama zisizotarajiwa zinaweza kujitokeza, hivyo ni vyema kuwa na akiba. Tafakari malengo yako ya muda mrefu ili kuhakikisha kuwa uko kwenye njia sahihi. Ingawa shauku yako ni ya kupendeza, kumbuka kusikiliza wengine pia. Maarifa muhimu yanaweza kutoka kwao. Maliza siku yako kwa shughuli tulivu ili kuelekeza nguvu zako vyema. Ukiitumia roho yako ya nguvu kwa njia bora leo, utaandaa ukuaji mzuri wa siku zijazo. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Leo ni siku nzuri ya kutafakari na kujifunza mambo mapya. Kazini leo hii, bidii yako inaweza kutambuliwa, ikifungua njia kwa majukumu mapya. Kubali changamoto hizi kwa ujasiri na uwe tayari kushirikiana na wenzako. Ushirikiano unaweza kuzaa suluhisho bunifu. Katika mahusiano leo hii, tathmini ahadi zako za kimapenzi na hakikisha zinaendana na matarajio yako ya baadaye. Wasiliana kwa uwazi na mpenzi wako kuhusu mipango ya siku zijazo. Upande wa kifedha leo hii, masuala ya kifedha yanahitaji uangalifu mkubwa. Epuka matumizi ya haraka na pendelea kutimiza mahitaji muhimu kwanza. Jitafutie muda wa kutafakari kupitia shughuli kama kuandika mawazo au kutafakari. Marafiki wanaweza kuhitaji ushauri wako, mtazamo wako wa kujiamini unaweza kuwasaidia sana. Kwa kujitolea muda wa ukuaji wa kibinafsi na usimamizi wa mahusiano, unajenga msingi wa furaha na utulivu wa muda mrefu. Tukiangazia nyota ya Mapacha, hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Leo ni siku ya kuonyesha ustadi wako wa kijamii na uwezo wako wa kubadilika. Katika mahusiano ya kijamii, unapendeza na mwenye akili, jambo linalokusaidia kuunda mahusiano ya maana. Tumia nafasi hii katika kazi na miradi ya timu. Kazini leo hii, hakikisha unafafanua mawasiliano yoyote yanayoweza kueleweka vibaya ili kuepusha migogoro isiyo ya lazima. Tafuta shughuli mpya zinazokufurahisha, kwani zinaweza kufungua milango ya uhusiano wa maana na kuimarisha urafiki uliopo. Upande wa kifedha leo hii, kuwa makini na matumizi yako. Hakikisha unasoma makubaliano yoyote kwa umakini na fikiria mara mbili kabla ya kufanya uwekezaji wowote. Mwezi unakuhimiza kuleta uwiano kati ya matamanio yako ya kibinafsi na majukumu yako kwa wengine. Maliza siku yako kwa shughuli za kufurahisha zitakazokufanya uwe karibu zaidi na watu unaowapenda. Ukiwa na mawasiliano mazuri na uwezo wa kubadilika. Leo ni siku nzuri ya kukuza uhusiano wako na kuimarisha maendeleo yako binafsi. Tukiangazia nyota ya Kaa, hii ni nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Leo unakaribishwa kuimarisha hali yako ya kihisia na kujifunza nguvu iliyo ndani ya udhaifu. Kazini leo hii, hali zako za kihisia zinaweza kuwa mwongozo mzuri wa kutatua changamoto kazini. Zitumie kwa busara ili kubuni suluhisho bunifu kwa miradi yako ya sasa. Katika mahusiano leo hii, ongea kwa uwazi kuhusu hisia zako ili kudumisha maelewano. Mahusiano yanakuwa kupitia mazungumzo ya kimihemko na kuelewana. Upande wa kifedha leo hii, masuala ya kifedha yanaweza kuhitaji mjadala leo. Kuwa mwangalifu lakini wazi kupokea ushauri wa kimkakati ambao unaweza kuboresha uthabiti wako. Panga shughuli ya familia itakayowaleta pamoja na kuimarisha uhusiano wenu. Maliza siku kwa kujitunza. Mazoezi kama ya meditation au shughuli za kujipumzisha zitakusaidia kujenga nguvu ya ndani.
Kwa kuoanisha hisia na vitendo vyako, utaimarisha msingi wa siku yenye furaha na mafanikio. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Leo ubunifu wako na uongozi vinang'aa. Kazini leo hii, pata nafasi ya kueleza mawazo yako kazini. Onyesha maono yako ya ubunifu na waongoze wenzako kwa ujasiri. Lakini kuwa mwangalifu, usiwe na kiburi, kwani hilo linaweza kuwakwamisha wengine. Katika mahusiano leo hii, mvuto wako wa kimapenzi unaleta mvuto mzuri kwa wale walio karibu nawe. Kuwa mkweli na wazi ili kuimarisha mahusiano. Kifedha leo hii, kagua matumizi yako ya hivi karibuni. Punguza matumizi yasiyo ya lazima na uzingatie akiba. Jioni jihusishe na shughuli za ubunifu kama kuchora au muziki, ambazo zitakuinua kiroho na kukuburudisha. Kwa kuchanganya ubunifu na huruma leo, utahamasisha watu wanaokuzunguka na kujitayarisha kwa siku za mafanikio mbele. Tukitazama nyota ya Mashuke, hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Leo ni siku nzuri ya kutengeneza mipangilio na kukua kibinafsi. Kazini leo hii, ujuzi wako wa kuchambua utaonekana leo. Hakikisha unaweka sawa kazi zako zilizoachwa nyuma ili kuongeza uzalishaji wako. Katika mahusiano leo hii, onyesha upendo wako kwa vitendo vidogo vinavyoonyesha kuwajali wapendwa wako. Mawasiliano ya wazi yatasaidia kuepuka migogoro. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hakikisha unafuatilia matumizi yako kwa usahihi. Leo pia ni siku nzuri ya kufikiria juu ya kuongeza ujuzi wako au kuanza masomo mapya. Upande wa kiafya, maliza siku na shughuli za nje au tafakari kwa ajili ya utulivu wa akili. Kwa kuzingatia undani, kujitambua na maendeleo binafsi, utaweka msingi wa furaha na mafanikio leo. Tukiangazia nyota ya Mizani, hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Mwelekeo wako upo kwenye uwiano na maelewano. Kazini leo hii, shirikiana na wengine kutatua migogoro na kufanikisha lengo la pamoja. Mawazo yako ya kidiplomasia yatakuweka katika nafasi nzuri ya kuimarisha morali ya timu. Katika mahusiano leo hii, mazungumzo ya kina yanaweza kukuza uhusiano wa kimapenzi au kuanzisha uhusiano mpya. Upande wa kifedha leo hii, hakikisha matumizi yako hayazidi mipaka. Panga muda wa kujiingiza kwenye shughuli za sanaa au uandishi ambazo zinaweza kukuletea furaha na kupumzika. Kwa kuleta uwiano kwenye maisha yako, utafurahia siku tulivu yenye mafanikio. Tukiangazia nyota ya Nge, hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Leo ni siku ya kutafakari na kuimarisha mahusiano. Upande wa kazini leo hii, tumia intuition yako kugundua hali zilizofichika kazini na utumie maarifa hayo kwa faida yako. Katika mahusiano, kuwa wazi katika mazungumzo ya kihisia ili kujenga uaminifu na wapendwa wako. Upande wa kifedha leo hii, fikiria fursa za uwekezaji, lakini uwe na subira kabla ya kuchukua hatua yoyote kubwa. Upande wa kiafya, shughuli kama yoga au kutafakari zitasaidia kupunguza shinikizo la ndani na kuleta utulivu. Kwa kusikiliza sauti yako ya ndani na kuimarisha uhusiano wa kihisia, leo utapata mafanikio makubwa. Tukiangazia nyota ya Mshale, hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Leo nakumbwa na hamasa ya kusafiri na kujifunza. Upande wa kazi leo hii, tumia mawazo yako ya ubunifu kuendeleza miradi. Utafutaji wako wa fursa mpya unaweza kukupeleka mbali. Katika mahusiano leo hii, ratibu tukio la ghafla na wapendwa wako ili kuimarisha uhusiano. Upande wa kifedha leo hii, epuka matumizi yasiyo ya lazima na zingatia akiba ya muda mrefu. Tafuta muda wa kujifunza au kushiriki katika darasa jipya ambalo litakusaidia kukuza maarifa. Kwa mtazamo wa matumaini, leo ni siku ya kuendeleza ubunifu na kuimarisha mahusiano. Tukiangazia nyota ya Mbuzi, hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Siku ya leo inasisitiza nidhamu na maendeleo thabiti. Katika upande wa kazi leo hii, panga kazi zako kwa umakini na uvumilivu, jambo ambalo litakuletea mafanikio makubwa. Katika mahusiano siku hii ya leo, ongea kwa uwazi kuhusu mipango ya muda mrefu na wapendwa wako ili kuimarisha mahusiano.
Upande wa kifedha, hakikisha uwekezaji wako unalingana na malengo yako ya baadaye na epuka hatari zisizo za lazima. Upande wa kiafya leo hii, tumia jioni yako kwa shughuli za kupumzika kama vile kusoma au kufurahia mazingira ya utulivu. Kwa kuchanganya uvumilivu na utaratibu, utaweka msingi wa mafanikio na furaha ya kudumu. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku nzuri ya uvumbuzi na mawasiliano mazuri. Katika upande wa kazi leo hii, wazo lako la ubunifu linaweza kuvutia watu muhimu kazini. Shirikiana na wengine ili kufanikisha matokeo makubwa. Katika mahusiano leo hii, leo ni siku nzuri ya kuanzisha urafiki mpya au kuimarisha mahusiano ya kimapenzi. Upande wa kifedha, kuwa mwangalifu na fursa za kifedha, sio kila moja inafaa kwa muda mrefu. Shughuli za kibunifu zitakusaidia kujieleza na kukuza ukuaji wa kibinafsi. Kwa mawasiliano bora na mawazo ya ubunifu, utajipatia fursa nyingi za maendeleo siku hii ya leo. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku nzuri ya kutumia hisia zako na kuelewa hali zinazokuzunguka. Empasia yako itakusaidia kushirikiana vyema na wengine kwenye miradi ya pamoja. Katika mahusiano, onyesha upendo na shukrani kwa wapendwa wako ili kudumisha mahusiano yenye nguvu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, tumia pesa kwa busara na uzingatie akiba ya baadaye. Tukiangazia katika afya siku hii ya leo, shughuli za kibunifu kama muziki au sanaa zinaweza kukusaidia kueleza hisia zako kwa njia chanya. Kwa kutumia intuition yako, unaweza kufanikisha maendeleo mazuri ya kibinafsi na ya kitaaluma leo hii. Huo ndio utabiri wa nyota leo Jumamosi tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2025. Basi ni kuombe usubscribe kisha uguse alama ya kengele ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vinavyokuja. Bye bye.